Ya, wengi wanasema kwamba Azam Complex siku hizi imegeuka panaitwa Vingunguti machinjioni. Sasa sisi machinjioni Vingunguti tunaishi, kwa hiyo tunajua na tuna mbinu zote za kukabiliana na hao wanaochinja. Sasa niwaashue tu kwamba sisi Ruvu Shooting leo kazi yetu ni moja, tunapapasa na kulamba. Raha iliyoje, tunapapasa na kulamba. Na hili si jambo jepesi kutamkika hivi hivi, sababu wapo Watanzania ambao wanasema Masau bwana, maneno tu, maneno tu bwana, tumekuzoea nini, tumemzoea huyo, kienda uwanjani hamna kitu. Sasa hiyo hamna kitu, leo tunataka iwe na kitu, ili Watanzania waendelee kuiamini Ruvu Shooting. Papasa Squared ambayo tumekuwa tukiitangaza na kuinadi kila siku na kuiongezea ubora kwa noto ionekane na watu waikubali. Na sisi tunajua kwamba tunakwenda kucheza na Azam, na sisi tunajua kwamba tunacheza na Azam. Azam mpaka sasa ni timu pekee, ziko mbili kama sikosei, ambazo hazijaacha pointi 3 kwa mpinzani. Lakini mbali na hilo, Azam ndio vinara wa ligi. Sasa hapa katikati Ruvu Shooting tulivyofungwa na Simba, tulivyofungwa na Mtibwa, watu wakaanza kupoteza matumaini na imani dhidi ya Papasa Squared hii, wakasema labda ina matatizo. Sasa ili ianze kasi yake, ili ianze kuheshimika, isifike kwamba Papasa Squared inafanya kazi, ni pale tutakapomshughulikia Azam, tutakapomshughulikia huyu ambaye ni kinara, ambaye hajapoteza mchezo. Huoni kwamba utapata sifa? Kuna mtu ambaye hataki sifa. Sisi tunahitaji sifa, na sifa tutaipataje? Ni pale tutakapompapasa huyu ambaye ameshindikana kwa wengine. Kwa hiyo hapo machinjioni wanapopaita Vingunguti wao Azam Complex, sisi tumepazoea, na pengine tumepazoea na tuna uzoefu na tuna umahiri wa kupatumia kuliko wao.
Faridi jana amesema kwamba nyinyi mtakuja, mmekuja mnakuja town kushangaa shangaa mataa. Sasa unasema mmezoea, mnanishangaza sasa.
Sasa hayo mataa angejua kwamba sisi ni mafundi wa kutengeneza mataa, wala asingelitamka hilo. Sasa atashangaa pale atakapoona sisi Ruvu Shooting tunawaloanisha. Tutawaloanisha alafu tutawapapasa tena kwa kutumia maji ya ice cream ambazo tutazizeyusha kwa moto wa Ruvu Shooting. Kwa hiyo niwaombe tu kikubwa wa Tanzania waje washuhudie ni nini ambacho tunakwenda kukifanya. Si rahisi, nirudie kusema hivyo. Na sisi hatuhitaji kila siku tuwasononeshe mashabiki wetu. Watanzania walio wengi sasa hivi wanaifuatilia Ruvu Shooting, na si Watanzania tu, mpaka mataifa ya nje. Sasa kitendo cha sisi kupoteza poteza, kufungwa fungwa katika hali ambayo tumekuwa tukiieleza, nadhani sasa kimefika kikomo. Na ili waone kweli kwamba imefika kikomo tena cha hali ya juu, ni kumpapasa Azam. Leo hakuna mswali ya mtume, hatuna cha msamaha leo. Kazi itakuwa kubwa na itakuwa pevu. Azam ambao wanadhani kwamba watapata mchelea kwa Ruvu Shooting, watapata shida mno, watapata shida mno. Na dakika 90 zitakapokuwa zimemalizika, nirejee kusema kwamba tutakuwa tumelamba, tumepapasa na tumeloanisha kwa kutumia maji ya juisi za ice cream za Azam ambazo tayari zitakuwa zimeyeyushwa na moto wa Ruvu Shooting. Moto ni mkali ambao huwezi ukazimwa na kitu chochote. Njoni tumshuhudie kandanda ambalo tunalicheza. Mimi nilishasema, na ndio sababu naishabikia Barcelona. Sina timu nyingine huko Ulaya zaidi ya Barcelona, kwa sababu mapigo yake yanakwenda sawa na ya Ruvu Shooting. Tunacheza mpira wa hali ya juu, pasi zake za uhakika. Waje wa Tanzania washuhudie, wale watakaoweza kufika uwanjani, lakini wale watakaoshindwa kufika uwanjani wawe kando ya runinga washuhudie kile ambacho Ruvu Shooting wanakwenda kukifanya mbele ya Azam Complex. Uwanja ule wao wanasema ni Vingunguti machinjioni. Sasa waone namna ambavyo sisi tuna uwezo wa kukishika kisu juu kwa juu kabla akijafanya kazi na kikamgeuka yeye aliyetaka kufanya hivi. Sisi tunachotaka ni pointi 3.
Idadi ya magoli itajulikana ndani ya dakika 90, lakini kikubwa ambacho tunakisisitiza kwa sasa ni pointi 3 kutoka kwa Azam. Azam vinara wa ligi. Vigumu, lakini ugumu huo sisi ndo huwa tunapenda tupenye, na ukipenya pagumu lazima utasifika, lazima utapongezwa, lazima utaheshimika. Na sisi hayo mambo matatu, sifa, kupongezwa, kuheshimika, tutayapata wapi kama si kwa Azam? Kwa hiyo lazima iwe isiwe, tutapapasa, tutalamba, tutalowanisha.
Asante.
Nashukuru.